Ni uponyaji. Nimewahi kuona mtu ambaye ameugua. Ndugu zangu, mimi ukiniuliza, Pastor, unavyokutana na watu unajifunza nini? Mungu wangu ni shahidi. Kuna vitu nasikia, nakutana na watu wenye changamoto, nikizisikiliza wale watu wakitoka mbele yangu, napiga magoti namwambia Mungu, nisamee siku niliponungunika, maana umenipendelea kuliko wote. Wiki kama mbili zilizopita, watu wa Lavington wanajua hii story vizuri, maana sio siri, iko public. Nilimtembelea mama mmoja shujaa. Yule mwanamke mimi namuita ni shujaa. Sijawahi kuona kando ya Ayubu kwenye Biblia, kwenye kizazi hiki, sijawahi kuona pastor mama strong kiroho kama yule niliyemwona. Sijawahi. Nahudumia watu wenye matatizo, yule nimevua kofia nimeweka chini. Wameenda kusalimia kijijini pamoja na familia yake. Yeye alikuwa anafanya kazi ya ualimu, kwa hiyo mume alikuja na watoto na nini, wanaishi huku Nairobi, kwa hiyo wanaenda na kurudi. Wakamwacha na katoto kadogo wakati wanarudi zao Nairobi. Mama anasema kuna saa ilifika mtoto huyu mchanga ambaye ni mdogo, wakati wale wameshasafiri, baba na watoto wake wawili na marafiki zake wanarudi. Anasema kuna saa ilifika huyu mtoto mchanga ambaye niko naye akalia kilio cha ajabu, unabembeleza mtoto hanyamazi. Akalia, na sasa baadaye mtoto amenyamaza, ila alikariri yale masaa. Baadaye sasa kuna kitu tu kinamjia kwamba wapigie simu ujue kama amefika salama. Anapiga simu hazipatikani. Piga simu hazipatikani. Akapiga simu kwa mtu mwingine tena kule nyumbani, fulani wamefika, anasema na mimi nawatafuta siwapati. Marafiki zake wako wapi? Anapiga simu hawapatikani. Baadaye kuna simu moja nadhani ikapatikana kama sijakosea. Akapokea mtu, akamuuliza namtafuta huyu mwenye simu. Akasema huna habari? Akasema kuna mvua imenyesha kubwa, magari yamebebwa hapa na tumeokota hii simu na hawa ni mmoja wapo kati ya watu waliobebwa. Baadaye napata taarifa kamili, mume wake na watoto wake wawili no more. Unanisikiliza? Taarifa zikasambaa pale, watu wanajiandaa. Mama yake, baba yake mzazi alipoambiwa kwamba mkwe amekufa na watoto, akapata stroke. Wakampeleka hospitali. Hakufika jioni, akafa. Sasa mama wa huyu dada ambaye nawaambia habari zake, naye sasa anapewa taarifa kwamba mume wako amefanya nini? Akapata heart attack. Akaondoka. Kwa hiyo ndani wana maiti ngapi hapo? Tano. Tano. Maana si watoto wawili, baba, mama na habari si imeisha hapo. Kwa hiyo mama anauliza swali lake ni moja tu, Mungu yuko wapi? Nilivyokuwa kwenye kambi ratiba zilibana sana, lakini nilivyoambiwa tu kidogo, pastor aliniambia akasema, pastor, shindwa kwenda kwingine kote, lakini kwa huyu mama nenda. Na mimi nikasema kwa hiki mlichonisimulia nitakata ratiba zote mpaka niende kwake. Ni mbali lakini nikaenda. Sasa nikajua story inaishia hapo. Anaambia pastor haikuisha hapo. Anasema Mungu alinibariki nikamlea mtoto wangu. Akakua vizuri. Akafika miaka 15. Anasema kwenye birthday mtoto akanikumbusha. Kumbuka mtoto hakumuona baba, hakuona ndugu zake, anaona kwenye picha tu. Akaambia mama, birthday yangu imefika. Akaambia basi twende Mombasa, kama sijakosea ilikuwa ni Mombasa. Ukashangilia na wewe huko. Wakaenda. Wapo kwenye Airbnb. Asubuhi wameamka, wamesoma neno vizuri, Biblia wamesoma, washamaliza. Wanaingia jikoni kwa ajili ya kupika. Anaambia mchungaji, tuko jikoni kupika. Nashangaa maji yanakuja kwa kasi kupitia mlango wa jikoni, ambao ndio mlango tungetokea. Asema laiti ingekuwa ni maji ya kawaida, ni maji ya moto. Kumbe nje kuna tenki ambalo linachemshia maji ya kuogea kwa zile nyumba zote za Airbnb pale. Limepasuka. Kwa lote likaingia mle ndani. Pop. Akaungua kama sijakosea ni asilimia 65 ya mwili wake. Na mtoto wapo kitandani, wamepelekwa hospitali wakati ule wanahangaika pale. Anasema swali langu lilikuwa ni moja, tunamuuliza Mungu, Mungu uko wapi? Ndio swali hilo.
Mimi ananisimulia, naendelea kukuuliza kwamba unajua kuna saa unasimulia kitu unatamani usema nachokiwaza kisije kikao. Anasema pastor, basi nikaishi hiyo na maumivu. Nimemwona ameungua sana. Nataka uone ucha Mungu wa huyu mama sasa. Nilimwambia kama Biblia ingeendelea kuandikwa kungekuwa na kitabu chako. Mtoto yuko kwenye kitanda kimoja, mama yuko upande mwingine. Anasema naendelea kulia na Mungu. Huku kuna shinikizo kutoka maeneo mbalimbali. Nendeni kwa waganga, kuna watu wamefanyia hivi, mambo yatakuwa hivi. Anasema na kuna wakati unakuta roho unashindwa, maana ni kana kwamba Mungu wako amenyamaza kimya. Anasema kuna saa unamwambia Mungu, si uingilie kati wafunge midomo ya watu. Anasema wakati naendelea kuomba hivyo, ni kana kwamba sasa Mungu amenyamaza kimya. Anasema baadaye mtoto wake yule ambaye anaumwa yuko pale naye wameungua pamoja, anamwambia mama, mama. Maana mtoto nafikiri kwa story alizopewa zilizotokea ni kama alichukia dini wakati fulani hapo, akaona kama huyu Mungu na tunakosea huwa tunaposema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Kwani kana huyu Mungu gani ambaye ameruhusu baba yangu na wadogo zangu, wakubwa zangu wafe? Kwa akamechukia dini. Lakini yupo kitandani, mama anasema pastor, nikawa ninaomba, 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 ninaomba kwa ajili ya mtoto wangu. Ninaomba. Anasema napambana kwenye maombi, napambana. Anasema nikaota, mguu wake uliumia vibaya sana. Anasema nikaota wakati wa maombi hayo, naendelea kuomba, nikashikwa na usingizi, anasema nikaota ninatembea. Sasa anasema nimeamka, mtoto naye ameamka, anamwambia mama, nimeota ukitembea. Lakini mimi nimeambiwa sitanyanyuka. Asema sasa imekuwaje? Akasema lakini Yesu alikuja nikiwa nimelala hapa. Nilitamani sana nikuamshe angalau nikwambie mama njoo uone. Akasema lakini kila nikijaribu kutamka nashindwa. Anasema Yesu alikuja akakaa kitandani kwangu. Alipokaa kitandani kwangu, anasema ilikuwa ni zoezi refu na gumu. Nilipojua ni yeye, nilimkazania. Nikamwambia usiniache, usiniache. Anasema nikasikia uchungu wa dhambi zangu, nikaanza kutubu. Asa baada ya kutubu kabisa kabisa, kabla Yesu hajaondoka, unajua hatuwezi kuelewa uwepo wa Yesu unakuwaje kwa mtu binafsi. Hiyo sio kazi yangu mimi. Anasema wakati anaondoka akaniambia, katika kitu kizuri ni kwamba nimekusamehe dhambi zako zote, ila hutanyanyuka. Anasema akasema yatosha, kama umenisamehe yatosha. Mama ananiambia mchungaji, mtoto alivyonisimulia ndoto, nikaanza kupiga simu kwa wazee wa kanisa pale karibu, ninaanza kuita wachungaji ili angalau waje wamuombee mtoto. Anasema lakini mpaka wanakuja mtoto akawa ameshafariki. Kwa hiyo amesimama peke. Nimeenda kumuona pale, namuuliza vipi unajisikiaje? Anasema bado nina maswali lakini sijamwacha Mungu. Haleluya. Sitaki kuambia ujumbe ambao Mungu alinipa kwa ajili yake, maana ni wa binafsi kwa mtu yeye peke yake. Lakini nilimtazama yule mama akiwa amekaa pale, alituandalia chakula vizuri na alikuwa anatuhudumia. Mimi nilishindwa kula mwanzoni, ilibidi kile chakula nibebe niende kula baadaye huko. Maana hadithi yake alivyokuwa ananisimulia, mimi nilikuwa simuoni yeye tu, nilikuwa najipima mimi ukiroho wangu. Mungu atusaidie sana. Pamoja na yote huyu mama aliponimaliza nguvu, anasema pastor, pamoja na yote ambayo sina majibu yake, sitampigia magoti shetani. Nikamwambia sasa, anasema pressure ni kubwa. Sasa watu wamekuja kabisa, wakaniambia kuna mganga atanipeleka. Anasema lakini jibu langu ni moja tu. Nimemwambia hivi, kama Mungu hana mpango wa kuniokoa mimi, aache, lakini shetani simpigi magoti. Unajua tunalalamika kwa sababu hatujui wengine wanapitia nini. Kuna vitu ukivisikia kabisa hivi unasema ehe. Mungu atusaidie sana. Nisikilize uliyeko hapa. Haijalishi njia ni ndefu kiasi gani, mtazame Mwokozi. Waliona njia ni ndefu wakaanza kunungunika. Hiyo ndio sababu ya kwanza, njia ilikuwa ni ndefu. Lakini sio hivyo tu, Mazingira yalikuwa ni magumu. Nikwambie, sio kila sehemu ambayo ni mbaya ni mpango wa shetani. Wakati mwingine Mungu anaruhusu tupitie njia rafu kabisa na ngumu kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Jamani, si tunaimba ule wimbo popote na Yesu? Eh? Popote na Yesu? Eh. Akiwapo Yesu siko peke yangu. Ajapo niongoza njia mbaya. Kwa kuna saa utapita njia mbaya kabisa kabisa. Nataka nikwambie, njia hata kama iwe mbaya ni kiasi gani, ukiwa na Yesu wewe kazi yako ni kushukuru. Niwapo na Yesu na shukuria, popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Haleluya, haleluya. Kila nikifundisha somo hili namkumbuka mchungaji Paul Semba alipofafanua vizuri kitabu cha Ayubu. Iliniingia sana wakati namsikiliza anahubiri. Ayubu anaposema ajapo niua, asili ya Kiebrania inasoma hivi, yani kwa kudadavua kwake inamaanisha kwamba hata kama nikiwekewa kisu shingoni nitauliza ni nani ameweka? Nikisikia ni Mungu nitamwambia kata. Haleluya. Kama ni yeye afanye nini? Akate. Ndugu zangu, najua leo kuna watu ambao kabla tujahitimisha hili somo inakubidi uingie katika toba kwa sababu ya kulalamika. Lazima. Sikiliza maneno haya. Sikiliza hii. Ministry of Healing ukurasa wa 471. Anasema the trials of life are God's workmen to remove the impurities and roughness from our character. Majaribu ni kama utendaji wa Mungu kuondoa uchafu na uharara katika tabia zetu. Anasema mchungaji, hapa sijakuelewa. Ni lazima utambue ya kwamba kuna wakati Mungu anaruhusu hayo mambo kwa ajili ya faida yako. Lakini hili lisikilize vizuri. Sikiliza hii. Sikiliza vizuri. Hey, nimesemaje hapo? Patriarchs and Prophets ukurasa 429. When they complained of the hardship of the way, the Lord permitted them to suffer calamities to reach them the danger of murmuring. Walipolalamikia juu ya ugumu wa njia, Bwana aliwaruhusu wapate maafa ili kuwafundisha hatari ya manunguniko. Hii nataka niiseme tukiwa tupo karibu. Naomba usimame. Naomba usogee hapa mbele kwa wale mnaoweza. Watu wa media watakuelekeza namna ya kusimama. Nataka nione watu wakiwa wamesogea vizuri hapo ndipo nisome kitu ambacho natamani tunapoingia kwenye toba ukielewe. Asante sana. Basi yatosha hapo, unaweza ukasimama tusikilizane sasa. Sikiliza ya maneno. Sikiliza vizuri kwa makini. Ndugu zangu mliokuja hapa mbele na wale ambao mnatazama, moyo wako unaweza ukaelewa ya kwamba hiki ninachokisema na kisema kutoka kwenye hisia gani. Ninawapenda kutoka moyoni, ndio maana nasema hizi siri. Mafanikio yako ni furaha yangu. Haleluya. Ukiyafanyia kazi haya, ukibadilika, mimi namshangilia Bwana. Hata kama sitakuona kimwili, lakini rohoni Mungu atanionyesha matunda ya hii kazi. Hivi vitabu vyetu vimesheheni mambo Na hili ndio nalirudia kwako. When they complained of the hardship of the way, the Lord permitted them to suffer calamities to teach them the danger of murmuring. Walipolalamika juu ya ugumu wa njia, Bwana aliwaruhusu wapate maafa ili kuwafundisha hatari ya manunguniko. Mchungaji, unamaanisha nini? Ni hivi, mambo magumu unayoyapitia uliyavuta wewe mwenyewe kwa mdomo. Uzima na mauti ipo katika nguvu ya nini? Ya ulimi. Hapo. Kwa hiyo unapoingia kwenye shida yoyote, ili uweze kutoka salama, usilaumu wala kulalamika. Kiri kwa kuwa ulisababisha wewe mwenyewe. Inawezekana ulisababisha, hukumbuki ulisababisha lini, kwa njia gani. Haipotezi ukweli. Mimi nayeongea na wewe, haina maana kwamba sipitii hardship. Hapana. Mimi niko duniani na nyie. Kwa hiyo napitia. Nikipitia, cha kwanza kabisa namwambia Mungu, nisamehe pale ambapo kwa midomo yangu nilivuta hiki kitu kikaja. Sasa nilikivuta mwenyewe, siwezi kumlaumu Mungu. Naweza nikasahau kwamba nilivuta, lakini nilikivuta hicho kitu. Kwa cha kwanza lazima nitubu. Kinachosababisha turudi kwenye shida zile zile, tunakosa toba. Kazi yako ni kulalamika. Mimi nakutumikia, natoa mfano kama mimi mchungaji. Mimi nakutumikia Bwana, kwa nini hili nipate? Mimi naimba kwaya, nasoma lesoni, mbona imenipata? Mimi sina hayo mambo tena. Zamani nilikuwa nafanya hivyo, nilivyojua athari yake sitendi hivyo tena. Namwambia Mungu nisamehe, kuna mahali nilifanya upumbavu, ndio maana yamenipata. Cha kwanza nisamehe. Cha pili, sikiliza. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Natamani mimi ningesogea niungue najua kama nyie, ili mjue na maanisha. Ikisikiliza. If the mind is free and happy, it creates a cheer that will react upon the whole system. Kama akili iko huru na yenye furaha, huumba furaha inayoshawishi mwili wote. Nitazame. Mimi naongea na wewe kama ndugu yangu, naongea na wewe kama mzazi wangu. Natamani ili ulibebe, badilisha unachokiwaza. Yaone mambo kabla hajatokea kwa furaha, yataumbika. Jione ukiwa kwenye nyumba yako uliojenga wewe mwenyewe. Tengeneza movie yako wewe mwenyewe. Jione ukiwa, kuna watu mko hapa unaumwa kabisa, una magonjwa. Usientertain hayo mawazo ya magonjwa kwenye akili yako. Una create hicho kitu. Kuna kazi ulikuwa huwezi kufanya, huwezi kuinama namna hii katika akili yako. Jione ukiwa unainama kabisa bila shida yoyote. Jione kabisa unainama kabisa. Jione kabisa unainama kabisa. Anza kwenye akili kwanza, kwenye akili. Inaanzia kwenye nini? Kwenye akili. Kwa sababu akili ikijenga hiyo furaha, it creates. Mimi kuna saa sina hela nasongesha. Na wajamaa wakiona wanakukumbusha kabisa kiwango chako cha kusongesha ni hiki. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu yeyote ambaye hapa ulipo sasa hivi, hapa ulipokuja hapa sasa hivi, ndani ya mwili wako kuna maumivu? Nyosha mkono. Unasema kabisa kuna maumivu. Asante. Shusha. Tutafanya maombi kwa ajili yenu. Itatokea hapa hapa. Sijakwambia baadaye. Nimesema wapi? Hapa hapa sasa hivi hapa. Na utashuhudia hapa hapa kwa watu hapo. Utawaambia sasa hivi hapa inakwenda kutokea. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa, nyosheni mikono yenu. Nyosha mikono ambao mnakwenda kubatizwa. Hata kama hukuandikwa jina, wewe nyoosha tu. Asante sana. Mnaonaje mje hapa karibu na wachungaji hapa hivi? Njoni hapa karibu na wachungaji tu hapa. Sogea tu hapa. Kama unajisikia kubatizwa wewe njoo tu. Njoo hapa. Wachungaji watajua namna ya kuweka vizuri mambo yako. Wewe njoo tu hapa. Wewe njoo tu, njoo tu, wachungaji watawapanga vizuri hapo. Mnakwenda kubatizwa.
We njoo tu, mchungaji anajua atafanya nini, hata kama kuhojiwa na nini, wanajua atakavyofanya wachungaji. Kuna mtu huko anahitaji kuja? Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kuna mtu hapa tulipo sasa hivi hapa. Hapa tulipo sasa hivi hapa. Ukiingia tu pale nyumbani kwako, ukitoka kwingine kote huko sawa. Ukiingia nyumbani kwako, pap, ni kama vile mwili unaupata ugonjwa na nini, lakini ukitoka lile eneo uko vizuri. Ila ukanyaga pale nyumbani, kuna hali inakupata ambayo sio ya kawaida kabisa. Njoo mkono wangu wa kulia hapa. Ninachoongea sio kana kwamba nabahatisha, Roho wa Mungu akifunua anajua. Asante sana. Wote tufumbe macho. Wakati wengine wakiendelea kuja, fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, wote tulioko hapa, wanaotazama, tunaungana pamoja kwa umoja, tusamehe tulipolalamika. Baba, tulikulaumu, kumbe tulisababisha nyoka waje kutuuma. Maana Israeli alipolalamika, nyoka wa moto alikuja. Na sisi tunakiri kuna nyoka wameshatuuma tayari katika maisha, katika uchumi, katika mahusiano, nyoka walituuma. Na badala ya kuangalia nyoka wa shaba, tukaendelea kulalamika. Tusamehe. Nami nakusihi Mungu, yeyote ambaye katika masaa haya anaomba kwa dhati ndani ya moyo akiomba msamaha, kutana naye kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu. Asante kwa ushindi. Unapowasamehe watoto wako, endelea kuwafungua. Na baada ya msamaha huu sasa, nguvu yako ikaingie ndani ya kila mmoja. Wale nyoka waliowauma katika uchumi, sumu yao itoke kwa jina la Yesu. Wale nyoka waliowauma katika mahusiano, ile sumu itoke kwa jina la Yesu. Maana wote tunamwangalia nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo. Ninakutukuza maana unatenda. Kuna watu wako hapa wana maumivu. Kwa jina la Yesu Kristo, maumivu toweka. Asante Yesu. Asante kwa utukufu wako. Ikiwa Mungu ulishusha adhabu kwa miungu ya Kimisri, shusha adhabu kwa watesi wa watoto wako. Wasiwaguse tena. Biashara zikafunguke. Mahusiano yakafunguke. Kwa kuwa umetusamehe dhambi ya kunung'unika, tukakutane na nguvu yako kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kila mmoja akafunguke kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kila aliyekanyaga hapa leo apokee kufunguliwa kwake. Hakuna atakayeondoka hapa akiwa na vifungo. Kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zao zikafunguke. Baba, nakutukuza maana umewatembelea watoto wako. Asante maana umewafungua kwa jina la Yesu. Ninakutukuza kwa kuwa unakwenda kutenda maajabu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa enyi vifungo vyote katika eneo hili, ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo, muache mtoto wa Mungu awe huru na usimuingie tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana wanafunguka sasa na kuwa huru kabisa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Imekuwa. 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 Imekuwa.
Imekuwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nyanyukeni, mmeshafunguliwa. Nyanyuka tu kwa imani, umeshafunguliwa. Vimeisha hivyo, wala usivikumbuke tena. Vimeshaisha. Bwana awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ondoka kwa imani, kila kitu kimeisha. Kesho njoni tumwabudu tena Mungu, tukutane naye hapa. Mungu awabariki sana.